Safari ya mateso ya Chris Brown, akiri kuuza nafsi yake kwa shetani, huwezi amini kilichomkuta. Sehemu ya kwanza tuliona maisha ya Chris Brown toka alivyokuwa mtoto mdogo mpaka alivyopata umaarufu, lakini pia Chris Brown alizungumzia jinsi ilivyokuwa siku ya kwanza alipouza nafsi yake kwa shetani katika nyimbo yake ambayo inafahamika kama Yellow Tape. Kwenye vesi ya nyimbo hiyo alizungumzia jinsi alivyouza nafsi yake kwa shetani na kusema kwamba nilikuwa na mkutano na shetani wiki iliyoisha, sikuamini niliyoyaona. Aliniambia chukua mkataba huu ukasaini, weka sahihi hapa. Unaweza kuchukua vyote vikawa vyako, lakini nafsi yako itakuwa mali yangu. Napigana na nguvu za giza na ni mimi peke yangu ambaye ninaziona. Chris Brown alikuwa akijaribu kutueleza matatizo ambaye anayapitia, lakini hakuna ambaye aliweza kumwelewa kwa kipindi hicho. Baada ya kuingia kwenye matatizo na Rihanna, aliamua kuingia kwenye mahusiano mapya na mwanadada maarufu aliyefahamika kama Draya Michelle, lakini baadaye mwaka huo huo alianza mahusiano mengine na mwanadada mwingine ambaye anafahamika kama Karrueche Tran. Maisha yake yaliendelea kuwa mabaya kwa sababu kubwa ya anguko lake ilikuwa ni tukio la Rihanna, na mtu pekee ambaye angeweza kumaliza matatizo hayo ilikuwa ni Rihanna mwenyewe. Kwa hiyo Chris Brown aliamua kurudisha majeshi yake kwa Rihanna, na kwa pamoja waliachia nyimbo iliyofahamika kama Turn Up the Music pamoja na Birthday Cake, na kufanya watu wahisi kwamba huenda mahusiano yao yatakuwa yamerudi kama zamani. Baadaye Chris Brown alitangaza kuachana na mpenzi wake mpya aliyekuwa anafahamika kama Karrueche Tran kwa sababu hakutaka ukaribu wake pamoja na Rihanna ukaja kumuumiza mwanadada huyo. Aliweza kukiri kwamba anawapenda wanadada wote wawili, lakini hawezi kuwa na mahusiano mawili. Kwa hiyo alikuwa hana jinsi zaidi ya kuachana na mwanadada Karrueche Tran. Aliweza kuachia nyimbo ambayo ilifahamika kama Real Chris Brown na kuzungumzia hisia zake kwa wanadada hao wawili. Chris Brown aligundua kwamba hana uwezo wa kutangaza vita na watu ambao walikuwa wamempa mafanikio aliyokuwa nayo hivi sasa. Alirudi na kuendelea na maisha ya zamani na kurudi kwenye aina ya mziki ambao ulikuwa na viashiria vya jamii ambayo alikuwa anaitumikia kama ilivyokuwa kwa Rihanna. Kwa hiyo katika kipindi hiki umaarufu wake ulirudi kama zamani. Aliachia nyimbo yake ambayo inafahamika kama I Can Transform Ya, na baadaye aliachia nyimbo ambayo inafahamika kama Crow ambazo zilifanya vizuri sana, na ikafuatia na albamu yake ya Graffiti ambayo aliitoa tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka wa 2009. Ndani ya albamu hiyo pia kulikuwa na nyimbo ambayo inafahamika kama Forever, nyimbo ambayo ilikuwa inaelezea tukio la Rihanna na kuonyesha jinsi alivyojutia katika tukio hilo. Albamu hii ilishika namba 7 kwenye Billboard 100 na kuuza zaidi ya kopi 100,000 ndani ya wiki moja, na baadaye kuuza zaidi ya kopi 341,000 ndani ya Marekani. Licha ya albamu yake kufanya vizuri, lakini ukilinganisha na albamu zake zilizopita, albamu hii ilionekana kama imefanya vibaya sokoni kutokana na issue ya Rihanna. Lakini walau aliweza kufanikiwa kidogo kwa sababu aliweza kukubali kuwa chini ya Rihanna kwa mara nyingine tena, lakini pia aliweza kukubali kurudi kuwanyenyekea wale watu waliompa umaarufu. Mwaka 2010 Chris Brown alitangaza kuachia albamu yake ambayo aliita Fame, yani Forgiving All My Enemies. Aliweza kuachia nyimbo ya kwanza iliyofahamika kama Yeah na kufanikiwa kuingia katika top 10, lakini nyimbo hii ilifanya vizuri zaidi nchi za nje ya Marekani, huku Marekani wakionekana kama wameibania fulani. Australia iliweza kushika namba 1, Denmark, Ireland, Netherlands, New Zealand, Switzerland pamoja na United Kingdom, lakini Marekani haikuweza kufanikiwa kufika namba 1. Aliweza kusindikiza nyimbo hiyo na kuachia nyimbo ya pili ambayo iliitwa Look at Me Now featuring Lil Wayne pamoja na Busta Rhymes na kuweza kushika namba 1 kwenye US Top Song Chart na kuwa nyimbo iliyouza zaidi huko Marekani. Chris Brown aliingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo 6 za BET Award na kuweza kufanikiwa kushinda tuzo Lakini pia aliweza kushinda tuzo tatu kwenye BET Hip Hop Award, lakini pia mwaka huo huo mwaka 2011 aliweza kuingia kwenye tuzo za Soul Train Award na albamu yake ya Fame iliweza kuchukua tuzo ya album bora ya mwaka. Lakini pia alifanikiwa kushinda kwa mara ya kwanza kwenye tuzo za Grammy na kuchukua tuzo ya Best R&B Album, na siku hii Chris Brown aliruhusiwa kupanda kwa mara ya kwanza kwenye stage hiyo na kufanya show na kuweza kukiri makosa yake, huku watu wakimshangilia sana wakiamini kwamba hatimaye mwana mpotevu amerudi kundini. Januari mwaka 2013, Rihanna aliweza kuthibitisha katika interview moja na kusema kwamba mahusiano yake na Chris Brown yamerudi kama zamani, na hivi sasa mahusiano yao yamekuwa ni mahusiano ya kikubwa na hakuna kubishana kama zamani. Kwa hivi sasa wanaheshimiana kwa sababu wote kwa pamoja wameona thamani ya mahusiano yao, kwa hiyo hawataki kupotezana tena. Aliweza kumzungumzia Chris Brown na kusema kwamba Chris Brown ni mtu mzuri tofauti na watu wanavyomzungumzia. Amekuwa akinifanya nicheke, niwe mtu wa furaha muda wote. Katika kipindi hiki Chris Brown alikuwa amerudi kwenye mafanikio kama ilivyokuwa zamani. Kwa mara nyingine alianza kujihisi tena kwamba haina umuhimu wa kuendelea kuwa chini ya kifungo cha watu ambao wamemfikisha pale. Akahisi kuwa anaweza kupambana na watu ambao walitaka kumwangusha mara ya kwanza. Na mwezi wa 5 mwaka 2013, Chris Brown akiwa kwenye interview aliweza kutangaza kwamba yeye na Rihanna wameachana tena, na hivi sasa ameamua kumrudia mpenzi wake wa zamani Karrueche Tran. Kitendo hicho kiliweza kuwashtua sana mashabiki zake. Machi 26 mwaka 2013, Chris Brown aliweza kutangaza kuachia albamu yake iliyofahamika kama X na kutangaza albamu yake kwamba itakuwa ni albamu ya kitofauti sana. Jina la X, kuna watu waliamini kwamba alikuwa anamlenga Rihanna. Baada ya kurudiana naye kipindi hiki walikuwa wameachana tena, akachukua nafasi hii kuelezea hisia zake kwenye albamu hii. Kuna baadhi ya watu waliamini kwamba kuna nyimbo ambazo zilikuwa zinaanika siri ambayo ilikuwa nyuma ya mahusiano yake na Rihanna pamoja na watu ambao walikuwa nyuma ya pazia. Mwaka 2013 mwezi wa 3 tarehe 29, Chris Brown aliachia nyimbo yake ya Fine China iliyokuwa inazungumzia msichana ambaye anatoka kwenye familia ya kitajiri na baba yake alikuwa kwenye jamii fulani ya siri, na mtoto huyo alimpenda sana Chris Brown ambaye alikuwa hayuko katika jamii hiyo, na mtoto huyo akatoroka na Chris Brown na wazazi wake wakaanza kumtafuta, na mwisho wakamchukua mtoto huyo na kutaka kumuua Chris Brown, lakini watu wa Chris Brown walitokea na kumsaidia. Nyimbo hii ilileta utata sana kwa sababu nyimbo hii ilikuwa inazungumzia maisha ya Chris Brown pamoja na Rihanna na watu ambao walikuwa nyuma yake, ikiwa ni pamoja na watu waliomlea na kumfikisha mahali alipo, na mtu pekee ambaye alimfikisha hapo inafahamika kabisa ilikuwa ni mtaalam Jay-Z. Kwa hiyo kipindi hiki walikuwa wameachana na Rihanna, na Chris Brown alikuwa anajaribu kuweka wazi sababu za kuachana. Ilikuwa ni watu ambao walikuwa wanamlea Rihanna ambao walikuwa wapo kwenye jamii fulani, na Chris Brown alikuwa hayumo kwenye jamii hiyo au alikuwa amejitoa kwenye jamii hiyo. Kwa hiyo watu hao walikuwa hawataki Chris Brown aendelee kuwa pamoja na mtoto wao. Siku ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2013 mida ya saa 7 usiku, Chris Brown aliweza kudondoka akiwa studio na kuanza kurukaruka au kupaparika kama mtu mwenye majini au mtu mwenye kifafa, kitu ambacho ilikuwa sio kawaida kwa Chris Brown. Tukio hilo lilitokea huko Record Plant Studio iliyopo Hollywood, California, na kitendo hicho kiliweza kuwashtua sana watu ambao walikuwa karibu na Chris Brown na kuweza kupiga simu ya 911 ili kuweza kumwokoa Chris Brown. Lakini baada ya polisi kufika pamoja na gari la wagonjwa, Chris Brown alikataa kupanda gari hilo pamoja na kukataa kwenda hospitali ambayo walikuwa wanataka kumpeleka na kutaka kwenda na watu ambao alikuwa anawaamini, lakini pia alitaka kwenda sehemu ambayo alikuwa anaamini kwa sababu alihofia usalama wake, akiamini kwamba kuna watu ambao wako nyuma ya Pazia ambao wanataka kumuondoa. Wawakilishi wa Chris Brown walizungumzia tukio hilo kesho yake na kusema kwamba tatizo hilo lilitokea kutokana na uchovu pamoja na stresi za matukio ambayo yamekuwa yakimtokea mfululizo, lakini hakuweza kuzungumzia kiundani zaidi ya kusema kwamba matukio hayo yametishia usalama wa afya yake kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, lakini hakuweza kuingia ndani zaidi kwenye ishu hiyo. Tukio hilo halikuweza kumfanya Chris Brown aache mpango wake wa kutoa albamu hiyo. Aliendelea kupambania albamu hiyo, lakini maadui zake nao hawakuchoka, waliendelea kupambana ili albamu hiyo isiweze kutoka. Mwezi wa 11 tarehe 20 mwaka 2013, Chris Brown alifungwa kifungo cha nje, lakini pia alilazimishwa kwenda kutumikia katika kituo cha kumeneji hasira au Anger Management Rehabilitation Center na kutakiwa kukaa huko kwa muda wa miezi 3 na kufanya albamu yake isiweze kutoka. Kwa hiyo albamu yake kwa mara ya kwanza iliahirishwa. Februari 22 mwaka 2014, Chris Brown alitangaza kuachia albamu yake hiyo siku yake ya kuzaliwa ambayo ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2014. Lakini siku ya Aprili 14 mwaka 2014 aliweza kuachia kionjo cha nyimbo yake mpya ambayo ilikuwa inafahamika kama Don't Be Gone Too Long, nyimbo ambayo alikuwa amemshirikisha Ariana Grande. Watu wakaona kama hatimaye Chris Brown amefanikiwa kurudi kwenye ramani ya mziki, hatimaye albamu yake wataweza kuisikiliza. Mei 9 mwaka 2014 ilikuwa ni siku ya kusikiliza kesi yake mahakamani huku akijiandaa kuachia albamu yake, lakini siku hiyo alihukumiwa kwenda jela siku 131 kwa kuvunja masharti ya kifungo chake cha nje, na albamu yake kwa mara nyingine ikashindwa kutoka. Watu walishindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinatokea, ni kwa nini inakuwa hivyo, ni kwa nini kila anapotaka kuachia albamu yake kuna watu wanapambana asiweze kuitoa albamu hiyo. Kulikuwa na siri gani ndani ya albamu hiyo? Mimi na wewe hatukufahamu, lakini inasemekana kwamba Chris Brown baada ya kuona kwamba mambo yamekuwa mengi, aliamua kufanya marekebisho kwenye baadhi ya nyimbo ili kuweza kuwa salama. Na baada ya kutoka gerezani Septemba 16 mwaka 2014, Chris Brown alifanikiwa kuachia albamu yake ikiwa na marekebisho kadhaa na kuingia kwenye Billboard 200 na kushika namba 2 na kuuza zaidi ya kopi 146,000 kwa wiki ya kwanza. Chris Brown na Joyner Lucas waliweza kutangaza kuandaa albamu ambayo wameshirikiana, albamu ambayo ilikuwa inafahamika kama Angels and Demons, kitendo ambacho kiliwafanya watu kwa mara nyingine wamuone kama Chris Brown amerudi kuwashambulia maadui zake. Albamu hiyo iliibua utata mkubwa, huku watu wakisema kwamba albamu hiyo inawezekana ikawa ni vita dhidi ya watu ambao wanamiliki dunia hii. Hatimaye waliweza kuachia nyimbo ambayo inafahamika kama Stranger Things na kuibua maswali mengi sana na kupelekea albamu yao kuishia kabatini. Juni 28 mwaka 2019, Chris Brown aliachia albamu ya Indigo ambayo ilishika namba 1 kwenye US Billboard chart, na ndani ya wiki moja waliweza kuuza kopi 108,000. Juni 17 mwaka wa 2022, Chris Brown aliachia nyimbo ya Afrobeat aliyomshirikisha Wizkid, nyimbo ambayo inafahamika kama Call Me Everyday. Na Juni 24 mwaka wa 2022 aliweza kuachia albamu yake ya Breeze na kushika namba 4 kwenye Billboard 200, na Chris Brown alifanikiwa kuingia kwenye tuzo za 65 za Grammy Award, na Breeze iliweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea tuzo ya Best R&B Album na kushindwa kuchukua tuzo hiyo. Tuzo hiyo ikachukuliwa na msanii ambaye anafahamika kama Robert Glasper. Baada ya kukosa tuzo hiyo, Chris Brown aliweza kuingia kwenye social media na kulalamika sana kuhusu kubaniwa, lakini pia alimshutumu pia Robert Glasper pamoja na waandaaji wa tuzo hiyo. Lakini baadaye Chris Brown aliweza kurudi na kumwomba radhi huyu Robert Glasper na kusema kwamba yeye na shabiki zake hawakuwa walengwa wa yale maneno aliyoyasema, na kusisitiza kwamba matatizo yote haya ambayo yanatokea ni kwa sababu ya matatizo yaliyotokea kipindi alipokuwa na Rihanna, na kusema kwamba matatizo hayo yanamtesa mpaka hivi leo. Hatimaye Chris Brown alipata nafasi ya kuperform tuzo za American Music Award ili kufanya ukumbusho wa Michael Jackson na kuanza kujiandaa kwa ajili ya kufanya onyesho hilo, na kuamini kwamba hatimaye baada ya muda wa miaka mingi hatimaye wameweza kumkumbuka. Lakini akiwa anataka kujiandaa kufanya onyesho hilo, siku ya Novemba 18 mwaka huo huo wa 2022, Chris Brown aliweza kuandika kwenye Instagram yake kwamba show yake imeahirishwa tena au imeondolewa. Sababu za kuondolewa kwa show hiyo hazikujulikana, lakini inasemekana huenda ni maelekezo kutoka juu au kuna watu ambao waliweza kukataa Chris Brown asiweze kupanda katika show hiyo au katika tuzo hizo. Vita hii ilionekana kwamba bado inaendelea. Vita ambayo Michael Jackson aliipitia, vita ambayo R. Kelly aliipitia, na vita ambayo P. Diddy aliipitia, na ndio vita ambayo Chris Brown katika kipindi hiki naye pia alikuwa anaipitia. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba Mungu yuko upande wake mpaka hivi leo, amemsaidia kumpa uhai na bado anaendelea kuishi. Agosti 30 mwaka wa 2016, mwanamke mmoja alipiga simu polisi akimshutumu Chris Brown kwa kumtishia na bastola, na polisi baada ya kupata taarifa waliweza kuvamia jumba la Chris Brown kama ilivyokuwa kwa P. Diddy hivi majuzi. LAPD pamoja na SWAT team waliweza kuvamia nyumba ya Chris Brown huku wakiwa na helikopta pamoja na magari ya kivita kama wanaenda kumkamata gaidi. Waliweza kumvamia Chris Brown kama ilivyokuwa kwa Michael Jackson na kama ilivyokuwa kwa P. Diddy na kuzua taharuki kubwa sana. Chris Brown aliweza kuchanganyikiwa sana na kuingia kwenye live ya Instagram yake huku akiwa anawalaumu polisi pamoja na watu ambao wamepanga njama ya kumfanyia hivyo na kusema kwamba polisi anashirikiana na watu ambao wanataka kumwangamiza. Baadaye Chris Brown aliweza kukamatwa na nyumba yake iliweza kupekuliwa kuangalia kama watapata kitu ambacho kinaweza kufanya akaweza kufunguliwa kesi, lakini bahati nzuri aliweza kupona. Aliweza kukamatwa na kupelekwa polisi, na huko aliweza kutoa dhamana ya kiasi cha dola 250,000, na Septemba 1 mwaka huo huo wa 2019 aliweza kwenda mahakamani na kusikiliza kesi yake na kugundulika kwamba kesi hiyo ilikuwa ni ya kubambikiziwa. Inasemekana kwamba mwanadada huyo baada ya kumtukana rafiki yake na Chris Brown, Chris Brown aliweza kuamua kumfukuza mwanadada huyo, na mwanadada huyo alianza kutishia kumbambikizia Chris Brown kesi na kuweza kupiga simu polisi, na polisi kuweza kuvamia na kuweza kufanya vile ambavyo walikuwa wamefanya. Chris Brown aliweza kumfungulia kesi mwanadada huyo, lakini kesi hiyo iliweza kuishia hewani. Januari mwaka wa 2022, mwanamke mwingine aliweza kumshtaki Chris Brown kwamba Chris Brown alimbaka kwenye yacht yake huko Miami na kudai kwamba anataka Chris Brown aweze kumlipa kiasi cha dola milioni 20. Chris Brown aliweza kukana mashtaka hayo na kuweza kuonyesha teksti ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba yeye na mwanadada huyo walikuwa ni wapenzi, na mwanadada huyo alikuwa anaonyesha nia ya kutaka kushare na Chris Brown kimapenzi pamoja na mambo mengine mengi, na kuonekana kwamba tukio ambalo lilitokea huko beach kwenye hiyo yachi ya Chris Brown lilikuwa ni tukio ambalo mwanadada huyo alitaka litokee, na Chris Brown hakuhusika kwa namna yoyote kumbaka mwanadada huyo. Mwaka 2019 Chris Brown aliweza kukaribisha mtoto mwingine wa kiume, na mwaka wa 2022 Chris Brown aliweza kumkaribisha mtoto mwingine wa kike, na mpaka hivi sasa Chris Brown ana watoto watatu. Chris Brown alitangaza kuachia albamu yake mpya ambayo aliita 11:11, na Oktoba 20 mwaka 2023 aliachia nyimbo ambayo inafahamika kama Sensational, nyimbo ambayo ilikuwa ni nyimbo ya kuitambulisha albamu yake. Nyimbo hii alimshirikisha Lolei pamoja na Davido, lakini pia alitangaza kwamba albamu yake itakuwa na wasanii kadhaa, licha ya kuwepo Lolei na Davido, lakini pia atakuwepo Future, atakuwepo Friday, atakuwepo Brian, atakuwepo Masia, lakini pia kutakuwa na wasanii wengine wawili ambao Hakuwataja majina. Chris Brown alitangaza kwamba Novemba 10 mwaka wa 2023 ataachia albamu yake, lakini masaa machache kabla ya kuachia albamu hiyo aliweza kubadilisha nyimbo ambayo alikuwa amemshirikisha Justin Bieber na kumtoa kwenye listi ya wasanii ambao watakuwepo kwenye albamu yake, huku ikiaminika kwamba uongozi wa Justin Bieber walikataa kuingia kwenye vita ambayo Chris Brown alikuwa ameingia nayo. Lakini Chris Brown yeye aliweza kusema kwamba sababu za kutoa nyimbo hiyo ni sababu za kisheria. Albamu hii ndiyo albamu ambayo inafanya vizuri sana kwa hivi sasa, na hivi majuzi baada ya kukosa tuzo watu walilalamika sana wakisema kwamba ameonewa, lakini albamu hii ni albamu ambayo haiendani na matakwa ya watu ambao wanatawala mziki huu, au haiendani kabisa na matakwa ya watu ambao wanatoa tuzo hizo. Kama wewe ni mtu wa kufuatilia mambo ya kiroho, kuna watu ambao wanaamini kwamba kuna namba ambazo ukiziona mara kwa mara ina maana kwamba malaika wanawasiliana na wewe, na hii namba 1111 ina maana kwamba malaika anajaribu kukwambia kwamba njia mpya ulioichagua ni njia salama, au kazi mpya ambayo unaifanya, au maisha ambayo umeyachagua, au mahusiano mapya, au kitu chochote ambacho umechagua kukifanya kwa muda huo, njia hiyo ulioichagua ni njia sahihi. Ni maisha gani mapya ambayo Chris Brown alikuwa ameyachagua, ambayo anatueleza kwamba malaika wake amemwambia kwamba maisha hayo ndiyo njia sahihi ambayo anatakiwa kupita, ndiyo siri ambayo alikuwa ameiweka ndani ya albamu hii. Moja ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri ni pamoja na nyimbo ambayo inafahamika kama Angel Number 10 Toes. Hii 10 Toes ina maana ya kujitoa au kuwa na msimamo katika kitu fulani. Kwa hiyo Chris Brown ana msimamo na ile angel number. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kilikuwa nyuma ya pazia katika nyimbo hii. Kitu hicho kilifanya nyimbo hii iweze kupendwa sana. Naamini kabisa kwamba nyimbo hii ndiyo imeficha ujumbe wa album yote. Kama ukiangalia nyimbo hii, Chris Brown anaimba na kusema kwamba nimepotea nikiwa njiani kwenye sayari nyingine. Kuna kumbukumbu nyingi kichwani ambazo nimepitia ambazo ni ngumu sana kuzitoa kichwani. Anaonekana Chris Brown akiwa kwenye gari amebeba mzigo nyuma, anaelekea kama jangwani. Lakini pia baadaye Chris Brown anaonekana anatembea na huo mzigo, huku mzigo huo ukiwa umemwelemea na kusema kwamba makosa yote niliyoyafanya siwezi kuyasawazisha, inabidi ni move on, ikiwa na maana kwamba yeye pamoja na ule mzigo ni maisha ambayo alikuwa anaishi zamani, na ule mzigo ni kama ni yale matatizo ambayo ameyabeba anatembea nayo. Akaendelea pia na kusema kwamba niponye nguvu ndani yangu, akimaanisha kwamba aponywe nguvu za giza ambazo ziko ndani yake ziweze kutoka, au ule mzigo alionao uweze kutoka, nguvu zile za giza zilizopo ndani yake. Na kitu pekee ambacho ninakitaka ni 11 11, yani namba ya malaika, akimaanisha kwamba anachokitaka ni maisha mapya, maisha ya kuweza kumtumikia Mungu, kama tunaweza tukasema hivyo, au tunaweza tukasema anataka kupita, au ni maisha ya kupita katika njia sahihi. Maneno haya alikuwa anaonekana kama anaongea na mwanamke akimwambia kwamba aache au amuache, aondoke, aanze maisha mapya. Mara nyingi watu wanapokuwa wanamzungumzia kama vile mwanamke, wanakuwa wanazungumzia kama vile ni shetani au ni nguvu za giza au ni wale wafuasi ambao wanamwabudu shetani. Yani tuseme kiufupi, wanakuwa wanazizungumzia zile nguvu za giza. Video ile inaendelea, tunamuona Chris Brown yuko na mzigo mzito, na ule mzigo unazidi kuwa mzito, anashindwa kuubeba, na kitu kama radi kinampiga, anaanguka. Tunamuona amelala chali, lakini baadaye tunaona alama ya vitu ambavyo vinaitwa chakra vikitokea juu yake, ikiwa na maana kwamba nguvu ya kuondoa zile nguvu za giza imeingia ndani yake. Unaweza ukaita hii nguvu kama Kundalini energy kwa wale ambao wanafanya meditation, ndivyo Chris Brown alikuwa anamaanisha. Lakini baadaye tunaona kama anadidimia kwa kuzama ardhini, ikimaanisha kwamba mwili wake au yule yeye na yale matatizo yake ya zamani anakufa. Na baadaye tunaona anaamka akiwa yuko kuzimu, anakutana na zile nguvu za giza zimemzunguka. Lakini baadaye tunamuona yule mwanamke ambaye alikuwa anamuimbia, tunamuona anaibuka akiwa na macho yanang'aa, Akiwa amebeba umbo la shetani, na yeye anakutana yule mwanamke na yule mwanamke anamfuata na kumfunga na kujaribu kumshawishi abaki. Chris Brown anaendelea kusema kwamba yule mwanamke alikuwa anamlalamikia, anamwambia aendelee kubaki na kumuuliza kwa nini anatoka. Kuna mstari ambao unaendelea na kusema kwamba ninapoelekea ni pazuri, sikuzani kama nitakuwa tayari kutoka. Mwanamke huyu ameniachia na nimemwachia kila kitu, akimaanisha kwamba alipotoka katika jamii ile aliweza kuuacha umaarufu pamoja na mafanikio yote ambayo alimpa yule mwanamke au alipewa na wale watu, na akaanza upya. Chris Brown anaendelea na kusema kwamba nilikuahidi kwamba nitakufa kwa ajili ya utajiri, lakini inabidi uniache niende. Kwa hiyo pale inamaanisha kwamba Chris Brown kuna sehemu ambapo alikula kiapo kwamba yuko tayari kufa kwa ajili ya utajiri, lakini kwa kipindi hiki ameamua kujivua, kwa hiyo inabidi amuache aende. Kwa hiyo akaendelea kusema kwamba kwa sasa hivi niko huru bila minyororo, ninapata mafanikio, nina watoto watatu, maisha ni kujifunza, nimejifunza kwamba tunavuna tunachokipanda, nimejikomiti kutembea na Giuseppe. Ili neno la Giuseppe ni neno la Kiitaliano ikiwa na maana kwamba God will add au God will increase, au tunaweza kusema Mungu ataniongezea. Kwa hiyo ndio maana ambayo alikuwa anaisema alipokuwa anatamka neno Giuseppe. Kwa hiyo alitumia Giuseppe kama kueleza kwamba Mungu ananizidishia zaidi. Mwisho kwenye video hiyo tunaona mwanamke anavyojaribu kumshikilia Chris Brown aweze kubaki kule kuzimu, lakini kuna mwanga ambao unapiga na kumsaidia Chris Brown aweze kuchomoka mikononi kwa yule mwanamke na kukimbia. Lakini mwanamke aliendelea kumshikilia pamoja na nguvu zile za giza ambazo zilikuwa zinaonekana kama zinamshika Chris Brown, na Chris Brown aliweza kunyanyuka au kufufuka pale ambapo alionekana amekufa na kuzama ardhini. Kwa hiyo tunaona hapa anafufuka na kutoka na kuamka, lakini safari hii anaamka na kuuacha ule mzigo na kutembea akiwa huru. Mbele tunawaona watoto wake watatu wakiwa wanampokea kwa furaha, na nyuma ya watoto hao kuna jua kama linachomoza. Hiyo ilikuwa ni kama alama ya kuonyesha kwamba nimeacha maisha haya yote na sasa ninamzingatia Mungu pamoja na familia yangu. Kwa hiyo ndio story ambayo Chris Brown alikuwa anajaribu kutueleza kwamba kwa hivi sasa amezaliwa upya na kwa sasa ameamua kufocus na kufanya maisha yake yawe bora pamoja na vitu vingine. Hatufahamu vita hii itaishia wapi. Kwa hiyo kutokana na swala la Chris Brown kucheza nyimbo ya Comasava, ninaweza nikasema tu kitu kimoja kwamba kama Diamond Platnumz anawategemea watu ambao wana control mziki kuweza kufanya na yeye pia awe mtu mkubwa, basi kufanya collab na Chris Brown ni riski sana. Lakini kama anajiamini kwamba anaweza kupambana dhidi ya watu ambao wana control mziki, basi anaweza akafanya collab na Chris Brown na maisha yakaenda vizuri. Na hiyo ndio story ya Chris Brown. Usikose kuendelea kufuatilia Tricod Media, na mimi ni Jose Skills.